Serikali hii makini chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli itaendelea kuzingatia utawala na kanuni za utawala bora ili kuhakikisha kuwa haki za wafanyakazi wa nchi hii zinalindwa ipasavyo. Kimsingi, watumishi wa umma wanasimamiwa na mamlaka mbalimbali za nidhamu kulingana na masharti ya ajira ya watumishi husika kama kifungu cha 6 kwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 kikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 35 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003 zinazoelekeza. Mamlaka hizi ndizo zinazochukua hatua stahiki za kinidhamu hata pale ambapo maelekezo ya kuchukua hatua hizo yanaweza kutolewa. Kwa sababu hii, mamlaka mbalimbali za nidhamu katika utumishi wa umma kwa mujibu wa sheria ndizo zenye jukumu la kushughulikia masuala ya kinidhamu dhidi ya watumishi walio chini yao hata pale maelekezo ya kuchukua hatua hizo yanapotolewa na viongozi mbalimbali, iwe ni wa kisiasa au viongozi wengine. Ni mamlaka hizo pekee ndio zenye mamlaka ya kufanya jambo hilo. Aidha, mamlaka za nidhamu husika zinapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu wakati zikitekeleza maelekezo ya viongozi hao mbalimbali. Kwa nataka nichukue fursa hii pia kuwaagiza viongozi wenzangu wa kisiasa katika wizara, taasisi zote za serikali, walioko mikoani, wilayani na idara zote za serikali, halmashauri na taasisi zote kuzingatia utawala wa sheria katika kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu wajibu wa haki za wafanyakazi.